Jambo mtazamaji wa runinga ya ETV na karibu katika habari zetu hii leo. Gavana wa Embu Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire, ambaye pia ni kinara wa chama kinachotawala cha UDA, hii leo amemuomba Rais wa Taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto kumuondolea aibu kama kinara wa chama tawala hicho cha UDA kwa kumshika mkono ili kuwatimizia wapiga kura wa Embu alichowaahidi wakati wa siasa za mwaka 2022. Akionekana mwenye shukrani kwa Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto kufuatia miradi ambayo tayari imefanyika, huku akitaja uwanja wa michezo wa Moi kama mfano mmoja tu, kando na barabara kadhaa ambazo zinaendelea kuwekwa lami. Gavana alikariri kuwa mkaazi wa Embu hakunufaika na serikali iliyopita na wakati wa mkazi huyu wa Embu ni sasa hivi. Hii hapa ni habari zaidi.
Ngeithi cia Kiembu. Atumia a rũgongo rũrĩa ĩ, atumia a rũgongo rũrĩa ĩ, mũrarĩre kĩ? Sema kĩ? Ũthĩ kĩ? Maria kĩ? Nyenje kĩ? Elia kĩ? Gĩakwa nĩkĩathirĩra vau ngeithia irĩke. Bwana asifiwe. Asante sana, nimeshukuru sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, welcome back to Embu County. Tukiwa na wewe tunafurahi sana sana sana. Pigeni makofi kina mama. Ni mwakena mwena ma mwena ma taburai karuthi kega na ngemi. Asante sana. Your Excellency, tunafurahi kuwa na wewe siku ya leo kwa sababu ukiwa hapa uko nyumbani. Wewe unajua vizuri sana vile tulikushikilia kama Embu County, na waliokuwa mstari ya kwanza kukushikilia ilikuwa kina mama wa Embu County. Ukienda kwa ripoti yako ya zile kura ulipata Embu County ambazo zilikuwa 95%, hapo utakuta at least 60% zilikuwa za hawa kina mama. And therefore we are very happy to welcome you to Embu County, the land of opportunity. Your Excellency, let me begin by really thanking you in a very big way kwa sababu tangu tuingie, tangu tuchaguliwe, umenishika mkono, Your Excellency. Kama gavana wa Embu County, kama mama, mimi nataka kukuambia from the bottom of my heart, thank you very much, Your Excellency. Umenishikilia, Your Excellency, na ukakubali hata kuleta madaraka last year ikakuja hapa Embu County, na kutoka hapo milango ikafunguka, tukaketi na wewe na ukakubali kutujengea stadium hii ambao tuko siku ya leo. Mungu akubariki, Your Excellency. Ukakubali kutujengea soko ya Embu ambayo ilikuwa imekwama kidogo. Nilikuja kukuona wiki 2 iliyopita. I want to report to you, ulikuamusha hiyo soko and it was advertised 2-3 days ago katika gazeti, ndio tuanze tendering process. Pigeni makofi. Your Excellency, out of your hard work, Your Excellency, we are also seeing roads going on in Embu County. Unatujengea mabarabara ambazo zilikuwa zimekwama na tunakuomba zimalizike, na zile zingine ambazo tumekupatia kama viongozi wa Embu, kwa sababu tumeketi na wewe na tukakupatia list ya barabara zetu zote. Tafadhali, Your Excellency, na kuomba nikinyenyekea zaidi katika Jubilee.
Government hatukupata barabara za kutosha kama Embu County. We only got 70 kilometers of road as Embu County for the 10 years. Tunakuomba hii route, hii serikali ya Kenya Kwanza, hii serikali ya mahasla, hii serikali wewe umesimamia, hii serikali ambayo ruling party ni UDA na chairman ni mimi, tafadhali unitoe tu aibu, nipatie 300 kilometers of road and we'll be very happy, Your Excellency. Kana tiguo andu akwa. Asante sana.
Na sisi akina mama tunawatambua, tunawaenzi. Na mimi nataka kuomba akina mama muendelee, na sisi kama viongozi, kama wanaume, kazi yetu ni kushikilia wamama, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ni kulisha wamama na kuwachunga, na tukishindwa wanajilisha. Sinakuwaga namna hiyo. Hawa wamama ni waajabu, Your Excellency. Na maboma yetu, ile maboma yote imesimama vizuri ni akina mama wamesimamia, na hata wale hawajapata yule wanaelewana kukaa na yeye pia wanasimamisha boma na wanasomesha watoto. Na kwa hivyo sisi tukifika hapa na rais tunasema hongera, pongezi akina mama. Sisi na rais tunamtambua na ni jukumu letu kumsaidia. Na vile gavana amesema, rais wetu, sana sana mambo ya maji tujaribu kusaidia wamama, kwa sababu hao wamama wakiwa na maji alafu wakuwe na kitu kwa mfuko.
Self-contradictory for a society to aspire for rapid economic development while sustaining structural conditions which exclude half of the people, and yet that is exactly what failure to implement full inclusion of women and gender equality does.
Kahawa yetu, majani yetu, maziwa yetu, makademia yetu, avocado yetu, ngina yetu, green grams, ngina, miraa yetu, muguka. Tunahitaji pesa mzuri kuliko ile tunalipwa. I want to thank you because ulituma your deputy president Riggy G afuatilie hiyo mambo ya kahawa, ya majani, ya maziwa, na tumeona amejikakamua kabisa, na tukapata Cherry Advance Fund ndio tuweze kulipa wakulima waweze kupata pesa. Lakini tunaomba sisi tunataka kahawa yetu at least tuwe tunapata $1 per kilo for coffee.
Zidi pia kututazama katika Facebook Embu Bold Eye, YouTube pia utatupata kwa Embu Bold Eye, TikTok pia utatupata kwa Embu Bold Eye. Mimi wako Ireri Kathio. Kwa heri.